Jamaa ana IQ ndogo. Sasa watu wanachanganya. Ukimwambia mtu ana IQ ndogo haimaanishi kwamba uwezo wake wa kufikiri labda ni mdogo. Hapana, ni tofauti. Sasa leo nakupa majina ya baadhi tu ya mastaa. Baadhi ya mastaa ambao wana IQ kubwa kweli. Wengi wao ni waigizaji kule nchini Marekani. Kuna binti anaitwa Natalie Portman. Natalie Portman. Huyu ni mmoja kati ya mabinti warembo na mabinti ambao wenye vipaji kiukweli katika uigizaji. Ukiangalia mabinti warembo na waigizaji ambao wenye vipaji kule Hollywood, hutuacha kumtaja Natalie Portman. Lakini vile vile mbali ya kuwa na urembo wake na kipaji chake, lakini udada ana IQ kubwa kweli kweli yani. Kuthibitisha hivyo kwa huko huko kwetu, yani mtu ambaye sijui kama sasa hivi bado anaendelea, mtu ambaye anaonekana na IQ kubwa basi lazima aonekane amepitia mlimani hapo University of Dar es Salaam. Lakini kwa kule Marekani ukipitia Harvard unaonekana wewe ni kiboko. Sasa huyu dada bachelor degree yake amepatia pale Harvard na ana uwezo wa kuzungumza vizuri kiufasaha kabisa lugha sita. Natalie Portman. Ukitaka kumjua vizuri, tafuta, kuna movie inaitwa V for Vendetta. Bonge ya movie.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Mwingine anaitwa Sharon Stone. Sharon Stone. Kuna filamu moja aliigiza na Rambo, nimesahau hivi inaitwaje? The Specialist. The Specialist, kitu design kama hicho. Sasa huyu aliwahi kuwa modo na akawa mwigizaji kama hivyo nimekwambia, aliigiza kuna filamu na Rambo, kitu kama hicho, The Specialist, kitu kama hicho. Sasa naye mbali ya kuwa ni mwigizaji na modo, lakini pia ni mmoja kati ya waigizaji ambao wana IQ kubwa sana. Kuna kipindi fulani alipewa scholarship kwenda kusoma katika chuo kinaitwa Edinburgh University. Akaenda, lakini baada ya miaka miwili akaacha, akaamua kurudi kwenye umodo. Lakini unaambiwa IQ yake ni hatari.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Sasa kuna mwigizaji, kuna producer, kuna author ambaye anatambulika kama Quentin Tarantino. Huyu jamaa ukiangalia movie zake kwanza utacheka sana. Ni mtu mzima fulani hivi. Utacheka sana, jamaa yuko very funny. Sasa bwana, huyu bwana alipokuwa na miaka 15 alifukuzwa shule. Alipokuwa high school akafukuzwa shule. Lakini baadaye akawa amepata kazi katika sehemu la kuuza zile video za kukodisha. Huku na maduka yetu yale ya kukodisha video mpaka leo watu wanaendelea nayo, yapo. Kuna maduka makubwa, kuna maduka mengine ya Uswahilini Uswahilini huko. Sasa kule akawa anatumia muda mwingi wa kuuza zile filamu. Sasa kule ndipo alipopata ujuzi sasa wa kutunga vitabu, kutengeneza filamu na kuwa mwigizaji. Mtu mmoja na IQ kubwa sana. Sasa watu wakimuuliza, hivi wewe ushakuhudhuria shule za filamu? Anasema hapana, mimi sija kuhudhuria shule za filamu, ila niliwahi kuwa kwenye filamu.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Sasa ukitaka upate kazi zake ambazo huyu bwana yumo, tafuta, kuna filamu inaitwa From Dusk Till Dawn, moja kati ya filamu ambazo mimi nazipenda sana, ambayo ameigiza na George Clooney. Tafuta, kuna filamu inaitwa Kill Bill, lakini tafuta filamu pia inaitwa Desperado ambayo ameigiza na Antonio Banderas. Ndio tamuona bwana Quentin Tarantino, bonge la actor.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Kuna jamaa anaitwa James Franco. Huyu jamaa bwana inasemekana na IQ kubwa sana na anapenda sana elimu, yani yuko addicted. Huyu jamaa ni star wa filamu za Spider-Man, Namba 1, namba 2 na namba 3, ambao ameigiza na jamaa anaitwa Tobey Maguire ambaye yeye ndo aliigiza kama Peter Parker ama ndo Spider-Man. Yeye huyu James Franco kwenye filamu aliigiza kama Harry, rafiki yake na Peter Parker. Sasa wakati ana shoot filamu ya Spider-Man 3 akaamua kwenda UCLA kule kwenda kuchukua mafunzo tena. Sasa baadaye akaenda vyuo tofauti tofauti, akaenda Columbia University, akaenda New York University, akaenda na Brooklyn College ili aende akachukua master yake ya fine art, na baadaye akaenda Yale kuchukua PhD. Kwa jamaa Dr. James Franco. Mtafuta katika hizo filamu tatu, Spider-Man 1, 2 na 3, lakini pia utaweza kumwona kwenye filamu inaitwa The Rise of the Planet of the Apes. Hatari.
Fact.
Yaani kweli tupu.
Lakini pia wapo wengi sana, lakini humo ndani katika hiyo listi pia wametajwa Arnold Schwarzenegger, lakini pia Shakira naye pia ametajwa katika watu ambao wana IQ kubwa. Hiyo ndio the facts.